Asubuhi, Jamhuri ya Muungano, mkurugenzi wa taasisi kubwa hii muhimu, wakurugenzi wa mashirika na taasisi zinazoshughulika na masuala haya nyeti, washiriki wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee kwa kutukutanisha hapa. Lakini pili, nishukuru sana kwa mwaliko. Ningeliweza Bwana Oswald kwa kufanya mkutano wenu bila kunialika, na nisingelikuwa na hoja ya kusema kwa nini sikualikwa. Mmeniheshimisha, nasema asanteni. Jambo la tatu, nitoe pongezi sana kwamba umekuwa ukijitahidi kila mwaka kufanya vikao vya namna hii, na mimi vimenisaidia kuweza kupata mahali pa kufuatilia na kuona sekta hii namna inavyofanya kazi. Niwapongeze sana. Nimetembea kwenye mikoa, nimekutana na baadhi ya mashirika haya. Nimefarijika kuona mnafanya kazi yenye kuacha matokeo chanya kwa jamii. Asanteni sana. Mnapokutana leo katika ukumbi huu, mna malengo yenu. Malengo na madhumuni mliojiwekea si kwa sababu yenu binafsi, na natamani niongezee, malengo yenu yaendane na madhumuni yenu, mkitambua kwamba matarajio ya nchi hii kwenye sekta hii ni makubwa sana. Msijione kwamba mnafanya jambo hili kwa uchache, hapana. Mtakapokuwa mnajadili masuala yanayohusu nchi yetu kupitia sekta hii, nawasihi sana muwe makini na mtumie weledi, kwa sababu mnafanya kitu ambacho si kwa faida yetu sisi, bali kwa kizazi chetu kijacho. Nchi hii ni yetu sote. Hayupo mwenye hati miliki ya Tanzania, tunaimiliki sote. Mnapotaka kujadili maboresho ya sheria, ya kanuni, fursa hiyo mnayo. Na mimi nitumie nafasi hii kama mwenyekiti wenu kusema kwamba niliwakuta mkiwa katika hali ambayo sikuwa nimeipenda sana, lakini nikiwaangalia sasa naona sasa mmekuwa wamoja, mnaweza kuketi mkazungumza. Sasa hivi baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali na serikali tunafanya kazi pamoja kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa wale ambao tumewatembelea mikoani kwenu, mmeona tulivyokuwa tumetembea kwa pamoja na tumepata matokeo chanya ambayo mtayaona katika uwasilishaji wetu. Tumesema tutafanya marejeo ili ile mikoa ambayo hatukuweza kuifikia, si kwamba tulikuwa hatuwapendi, lakini uwezo wetu nao ulikuwa umeishia kwenye ile mikoa ambayo tulifanikiwa. Natamani sana mtakapokuwa katika majadiliano yenu, toweni michango yenu chanya pasina hofu. Katika nchi ambayo mimi nimeishi na kuona kwamba ina maeneo mengi ya kupeleka hoja kwa utaratibu na zikapokelewa ni Tanzania. Mimi sehemu yangu nyingine niliyoishi ni nchi jirani ya Kenya. Kuna mianya midogo sana ya kufikisha hoja za watu kwa serikali. Sisemi kwa sababu niko hapa, la. Sisi naishi Tanga, na Tanga sisi miaka hiyo ya nyuma ukitaka kufanya shopping lazima uende Mombasa, na ukitaka kuwakoga wenzako lazima ufike Nairobi, alafu useme hiki nimekinunua Nairobi, hiki nimekinunua Mombasa. Kwa hiyo nimeishi huko, na wale ambao wanaishi mikoa jirani watajua hiki ninachosema. Tanzania tunayo mambo ambayo nchi zingine hawana. Tuna maeneo mengi sana ya kufikisha maombi, maono, ushauri kwa salama kabisa. Ni wasihi sana. Ile alilosema Bwana Onesmo kwamba anangoja viongozi mpaka wakachaguliwe, wakija tufanye reform, tuanze sisi. Wakija wao watakuta sisi tumeshajipanga. Wakija wao wana yao.
kutokana na hali zao, na sisi tuna yetu kutokana na malengo yetu. Kwa hiyo tukikutana iwe ni win-win situation. Wao wana yao na sisi tuna yetu. Kwa maana hiyo, natamani sana katika majadiliano yenu, anzeni kuandaa ni maboresho yapi mnataka yafanyike. Na unapotoa ushauri, usiushauri mtu ukamnyima nafasi nyingine. Shauri jambo, litolee maelezo mafupi, eleza na manufaa yake ili madhara pia yaonekane. Unaposhauri jambo, kwa mfano nasema, nitoa mfano tu, mnataka mashirika yasiyo ya kiserikali kuanzia sasa usajili wake ufanyike kwenye ngazi ya mkoa na sio taifa, ili kupunguza urasimu. Utaeleza faida zake na changamoto zilizojitokeza kusajili huku juu kwenye ngazi ya taifa afu kwenda chini. Ni mfano tu nimewapa, kwa sababu hizo nimeona ni changamoto nyingi. Unasajiliwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kibali kinatoka TAMISEMI, afu mkoani ulikokwenda hawawezi kukupa kibali cha kufanya kazi mpaka upate tena kibali cha TAMISEMI. Muda uliopewa kufanya kazi hapo, kama umewezeshwa na mfadhili, unapita hata kabla hujafanya kazi, muda umekwisha, pesa watu uliopewa hujaweza kuirecover, unabakia kuingia kwenye tuhuma. Sasa mambo kama hayo msingoje mpaka warudi, anzeni kushauri. Wakati wengine wamekwenda kwenye mstari wa mbele, watendaji wapo, yatapokelewa, yatafanyiwa kazi, wakija watayakuta. Lakini nataka niseme neno katika kuwafunguliani hili niliochukuliani muda mrefu, ni sisi wenyewe pia kujipa thamani kama wadau katika hii sekta. Je, unajitambua thamani yako wewe hapa ulipo, kwamba umwakilishi, umewakilisha na unajua thamani yako? Kwa sababu baadhi yetu tunafanya kazi kwa ajili ya watu wengine. Wewe mwenyewe kama Mtanzania uko hapa, thamani yako huijui. Huenda unafanya kazi lakini sio kwa faida yako, wala sio kwa faida ya taifa lako. Unafanya kazi kwa faida ya yule aliyekupa pesa. Sasa hapo thamani yako itakuwa bado hujaijua. Wewe ni Mtanzania, umezaliwa Tanzania, uraia wako ni Mtanzania, maisha yako ni Tanzania. Tanzania ndio kipaumbele. Kwa namna yoyote ile, isitokee utu wako ukatekwa kwa ajili ya kumfurahisha mtu mwingine kwa faida yake. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umemkosea Mungu, umekosea nchi yako na umewakosea Watanzania wenzako. Rai yangu kwenu, kila unachokifanya fanya kwa ajili ya Tanzania. Kila unachokifanya fanya kwa ajili ya taifa letu. Kila unachokifanya fanya kwa ajili ya kizazi chetu, ili kizazi chetu kije kisimuliwe vizuri juu yetu kwamba wadau waliokuwa kwenye sekta hii walifanya mambo mazuri. Mzee Mwinyi aliniasa wakati naapishwa, akasema maisha mwanadamu ni hadithi. Basi e mwanadamu, kuwa na hadithi njema kwa hawa watakaosimuliwa siku zijazo. Na mimi hili ndio neno langu. Tusije tukakaa kwenye hii sekta tukaondoka, kizazi kijacho kikaanza kusema kwani yule Mwantumahiza alikuwa nani? Anaanza kupekua habari zako. Ah, mama mpumbavu kabisa. Kwani Onesmo alikuwa nani? Anatokea wapi? Anaanza kupekua. Hapana. Nawaomba sana, jipeni thamani, tumieni weledi mlionao, hekima, busara viwaongozi katika mijadala yenu, katika upangaji wa kazi zenu, na kwa yote yawe ni kwa faida ya nchi yetu Tanzania. Baada ya kusema haya, nasema nimefarijika sana, asanteni, nimefarijika na mahudhurio. Sasa nimewafungulia kidogo kwa sababu alikuwa amepangwa mtu mwingine, lakini mnajua wote tuna ratiba ya kitaifa kubwa ya kumwaga spika wetu mstaafu Job Yustino Ndugai. Hata mimi nilikuwa na mwaliko wa kwenda kule, lakini nikapima nikasema mimi huku nisipokuja nitagundulika upesi, kule nisipokwenda sio rahisi watu kugundua kwamba Mwantumahiza mwenyekiti wa bodi hayupo, lakini huku ni kwangu.
Ndio maana nimetoa kipaumbele huku nikiamini kule wataniwakilisha wenzangu. Asanteni kwa kunisikiliza. Nimelifungua jukwaa hili, tuendelee na kazi. Mungu awabariki sana.